السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الناس عباد الله، فإن من أخلاق المسلمين المتقين الصالحين المحسنين الرجوع إلى الله تبارك وتعالى، ذلك لأن الحق أحق أن يتبع. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika mambo mazuri, tabia njema ni Muislamu yule ambaye ni mcha Mungu mwema, akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo ilivyokuwa daabu salihin, tabia za wema waliotangulia, na ndiyo maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu azza wa jalla: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفر لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. الآية. Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia aya katika Qur'ani, aya ambayo ni muongozo wa Waislamu waumini wacha Mungu kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo wameyafanya miongoni mwa makosa ambayo ni ada ya mwanadamu au kawaida ya mwanadamu, hana budi kuingia katika makosa hayo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akataja aya ambayo ukiangalia yamfanya Muislamu mcha Mungu muumini wa kweli akawa yeye ni mtu ambaye anarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila kosa ambalo amelifanya, ima liwe ni kubwa au liwe ni dogo, walakin la budda birruju'i ila Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hakuna budi kwa Muislamu kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali yoyote ile. Warruju'i ila Allah fadila, na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mambo ambayo ni bora. Allah subhanahu yaqul, Allah aliyetukuka anasema, walladhina idha fa'alu fahishatan au zalamu, na wale ambao pindi wanapofanya makosa, au dhalamu anfusahum, au kuzidhulumu nafsi zao, dhakaru Allah, wakawa wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim, Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe au akawa anawasamehe madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani ambaye anasamehe makosa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, wakawa hawakubaki katika yale ambayo walikuwa wakiyatenda hali ya kuwa wanajua kama haya ni makosa. Kwa hiyo Muislamu atakiwa arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa ambayo yatambainikia katika hali yoyote ile ambayo Itakuwa makosa hayo ameyatambua, imma yakiwa ni makosa baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, arejee kwa Allah, na yakiwa ni makosa baina yake yeye na mwanadamu mwenzie, yapaswa yeye kurejea kwa Allah subhana. Na ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Tutaja baadhi ya mifano ambayo ni mifano hai imetokea kwa wema waliotangulia. As-sahaba ridwanullahi alayhim akhtahu fi ba'd al-qadaya, walikosea katika baadhi ya kadhia, na walipokosea walirejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo haki iliyobainikia. Kwa hiyo Muislamu popote pale ambapo atabainikiwa na haki na akajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ananitaka niwe katika hali hii, hali ya kuwa yeye haipo katika hali ile, apaswa arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ndiyo maelekezo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa. Muislamu mu'min as-salafi atakiwa arejee kwa Allah katika kila hali, bali mu'min ambaye anajitambua hana budi yeye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila aina ya makosa, ima kosa liwe dogo au kosa liwe kubwa, maadamu limembainikia. Na hata kama alikubainikia, una haja kubwa wewe mwanadamu kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa yako, kwani sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba tukiwa na udhaifu wa aina nyingi mno. Katika hali hiyo kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika matendo mema. Ayuha nnasu ibadallah, fa innal mu'mina idha akhtaha fasur'ana ma yarji'u ila Allah. Enyi Waislamu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya mu'min pale anapokosea huwa ni basi mno kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kinyume na hivyo, kama wakosea kisha ukawa urejei kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe tambua sifa uliyokuwa nayo si miongoni mwa sifa za waumini wale Allah subhanahu wa ta'ala ambao waliwataka warejee baada ya kutenda makosa. Ndugu zangu katika imani, arrujuu ila alhaqi fadila, kurejea katika haki ni katika mambo bora. Tutaja baadhi ya maneno ambayo yamethibiti. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu utiya bimajnunatin min bani fulan. Umar ibn al-Khattab aliletewa mtu miongoni mwa watu wa Banu Fulan, kad zanat, huyu mtu alikuwa ni mwanamke na ametenda makosa, amezini. Faqadha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ba'da istishari min unas, alihukumu Umar ibn al-Khattab baada ya kutakiwa ushauri na wale watu ambao walikwenda na yule mtu, akasema farjumuha, mpigeni mawe kwa kuwa huyu ni mzinifu. Habari ile ikapelekwa kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, akataja maneno kwa kusema hakumbuki Umar ibn al-Khattab kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema rufi'a al-qalam an thalathi, kalamu imesimamishwa kwa watu wa aina tatu. Ikiwa yule ambaye amepelekwa kwake Umar alikuwa ni mwende wazimu, ni majnun, vipi Umar alitoa hukumu katika kadhia kama hii? Hakumbuki kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama rufi'a al-qalam an thalathatin عن النائم حتى يستيقظ، وعن الصبي حتى يحتلم، وعن المجنون حتى يعقل. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. اعلموا أيها المؤمنون أن الرجوع إلى الله سبحانه وتعالى أمر مطلوب. Tambueni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa ambayo ameyafanya Muislamu muumini ni jambo la lazima, na akirejea katika makosa hutakasika katika kile ambacho amekifanya. Lau atabakia katika yale makosa ambayo ameyatenda, huyu itakuwa amesahau kama Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa sifa zake ni yeye kusamehe baada ya kuomba msamaha. Ndugu zangu katika imani, Jambo la kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala linatadhaman na mambo mengi. Kuna kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa ambayo yamekubainikia katika mambo ya kiilmu. Ukiwa watambua haya ni makosa, rejea kwa Allah katika yale ambayo yamekubainikia. Ikiwa una makosa ambayo hayo makosa ni katika makosa ya kawaida ambayo sio ya kiilmu, ima ya kimiamala baina yako na watu, ukatambua kwamba yale ninayoyafanya, ile miamala ambayo naifanya na watu, ima mtu huyo akawa ni mke wako au ni jamaa yako au ni mtoto wako, jambo la mwanzo ni wewe kurejea kwa Allah na kuhitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala katika yale makosa ambayo ulikuwa ukiyatenda. Na hivi ndivyo ambavyo walivyofanya wema waliotangulia, kwa kuwa walizitambua amri za Allah subhanahu wa ta'ala na walimfanya mtume wa umma Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuwa kwao ni ruwaza njema, kama ambavyo Allah jalla wa ala ametaja katika aya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu nyinyi mtume wa umma Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni ruwaza njema, ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo yule ambaye ataka kuiga aige yale ambayo alikuwa nayo mtume sallallahu alayhi wasallama, na hayo ndiyo ambayo walishikamana nayo wema waliotangulia. Katika watu ambao waliingia katika makosa na wakarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwao ni Ali bin Abi Talib. Ali ambaye huyu alimkosoa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu pale alipokosea katika kadhia ya kumhukumu mwenda wazimu. Bali yeye Ali bin Abi Talib naye katika masiku yake, katika utawala wake, aliletewa watu au alimjia habari ya watu ambao wamertadi katika dini yao ya Uislamu. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akatoa hukumu baada ya watu kurtadi, akasema hawa kwa kuwa wamertadi, akatoa hukumu kwamba hawa wachome moto. Katika kisa kinaelezewa kwamba Ali bin Abi Talib gharaka qaumun irtaddu an dinihim, aliwachoma watu ambao walirtadi kutoka katika dini yao. Fabalagha dhalika Ibn Abbas, likamfikia hilo Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Pindi lilipomfikia akataja maneno ambayo ameyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema law kuntu ana laqataltuhum, lau ningelikuwa mimi Ibn Abbas ningewaua wale ambao wamertadi, kwa sababu ndiyo maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, man baddala dinahu faqtuluhu, yule ambaye amebadili dini yake huyu muweni. Haya ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake umeyapata wapi Ali bin Abi Talib ya kuwachoma watu moto? La tuadhibu bi'adhabillah, usiadhibu kwa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mwenye sifa ya kufanya hivyo, ya kuadhibu adhabu ya moto, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Faraja Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa qala sadaqa Ibn Abbas fi lafdhihi عند الترمذي والحديث عند البخاري. Hadithi hii imekuja katika Sahihi Bukhari na katika Sahihi Tirmidhi. Ama katika Sahihi Tirmidhi imekuja lafdhi hii, sadaqa Ibn Abbas, Ali ibn Abi Talib alisema kwa kutamka kwamba amesema kweli Ibn Abbas. Fataiba wa adan ila Allah, ay warajaa ila Allah, akatubia Ali ibn Abi Talib kwa makosa ambayo ameyatenda. Wewe ni nani ambaye umesahau na unazembea kwamba wewe ni katika watu ambao wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kisha unaishi katika maisha yako unastarehe ukidhania kwamba hii dunia ni sehemu ya kustarehe wewe Muislamu? Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia kwa waumini kuwa katika hali hiyo kwamba hapa duniani ni sehemu ya kustarehe, bal mu'min attaqiyu atastarehe katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ad-dunya mata'un kullu ma fiha ghurur, Laysa liman amana bilbahthi sururan inma yafrahu fiha kafuran am jahula. Qala Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi. Maneno haya ameyatamka Ibn al-Qayyim Allah amrahamu, anasema ad-dunya mata'un, dunia ni starehe, tena starehe danganyifu. Kullu ma fiha ghurur, kila ambacho wewe wakiona katika dunia ni uongo, sio uhalisia wa mambo yalivyo. Laysa liman amana bilbahthi surura, hakukuwa na furaha kwa yule ambaye ana imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akaamini kwamba yeye atafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kuwa na furaha. Inma, hakika si vinginevyo, yafrahu fiha, ufurahia katika hiyo dunia, kafuran am jahula, mtu ambaye ni kafir au mtu mjinga. Na ndiyo maana mtawaona wale ambao ni makafir leo katika miji yenu hii, kila muda hao wanapiga magoma, fanya starehe mbalimbali, kwa sababu hii ndiyo hali ambayo wameitaja ulama. Wana haki za kufanya hivyo kwa kuwa hawa ni watu ambao hawana dini ambayo ni sahihi. Sisi Waislamu ambao tunayo dini ambayo ni sahihi, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa ambayo kila siku tunayatenda ndiyo sehemu yetu. Na ni nani ambaye yako sahihi? Laqad jaa alhadith alladhi rawahu at-Tirmidhi wa jaa kaman fi sunan Ibn Majah, kullu bani adama khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Wal hadith as-sahih, imethibiti hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ambavyo imetajwa katika Sunan at-Tirmidhi na katika Sunan Ibn Majah kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu bani adama khata'un, kila mwanadamu ni mkosaji, wa khairul khata'ina, na mbora wa wale ambao wanakosea, at-tawwabun, ni yule ambaye ni mwenye kurejea, ay kathirul inaba kathirur ruju'i ila Allah subhanahu wa ta'ala. Aina antum ya ibadallah, mko wapi nyinyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Mpaka ikafikia wakati kama Waislamu wakaishi katika ghafla, wakawa wameghafilika kana kwamba hii dunia ndiyo kila kitu, kana kwamba mwanadamu ataishi hapa milele, na jambo alikuwa hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia kwa mwanadamu duniani kuishi milele. Kama hali iko hivyo, hakuna budi Muislamu ambaye ajitambua kufanya tajhiz, maandalizi ya dhati ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani nyinyi mmesahau au amdhani kwamba mtasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama Allah alivyosema, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Hivyo dhani mwanadamu kwamba yeye atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivyo wadhani kwamba watafufuliwa liyawmin 'azim, katika siku ambayo ni kubwa, yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimamishwa mbele ya Mola wao. Ni yapi ambayo yatafuatia kwa mwanadamu baada ya kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ulama rahimahumullah wataja kisimamo cha siku ya malipo kwamba mfano wake ni 50,000 sana, ni mfano wa miaka 50,000. Watu watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, washamsu daniyata fawqa ru'usihim, na jua litaletwa karibu ya vichwa vyao. Fayashtaddu minhu alkarbi walhauli, vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala, vituko vya Allah subhanahu wa ta'ala vitakuwa ni vikubwa mno. Malaka la tarji ila Allah, una nini wewe usirejee kwa Allah? Al anta mu'minun taqiyun wal atqiya'u yarji'una ila Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا بها صلاح يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وأقم الصلاة.